Kwa hiyo sasa nikiendelea na hiyo story ya love story, how tumekutana na Chris. Kwa hiyo wakati yule mama ananiuliza ile harusi yetu vipi, ni lini? Nikaambia, oh mama, tulisha achana, tumeachana, sio nafikiri tunamaliza mwaka sasa. Akaniambia ilikuwa nini? Nikasema kulikuwa tu kuna vitu havikwenda sawa, so hatukuendelea. Sasa kwa sababu alianza kwa kuniuliza, he, tayari umeshaolewa? Chris namsikia anasema
Huyu naye vipi?
umeolewa? Yani naye ananiuliza, yani alipanic, yani nilimuelewa mimi.
Yes.
Alipanic. Kwa hiyo naye akauliza, umeolewa? Nikamwambia no, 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 hapana. Sasa baadaye ndo nikaelewa kwa nini alikuwa alipanic alivyokuwa anaisikia ile communication na yule mama.
Yes. Ay, jamani.
Kwa hiyo pale tukaachana na nini tukaondoka. Kwa hiyo kwa baadaye akawa akaniwasilia sasa Chris. Akawasiliana na mimi then nini nini sasa alijua nimeshamsave Chris. Kwa mimi nilipoona ile message nikamuuliza nani?
Ay, jamani, jamani, jamani. Mbona kama unakata maini?
Hapana, yani ni ukweli.
Yeah, of course.
Nikamuuliza yeah, I know, I know.
Anasema jamani, sio nimempa namba huyu jamani.
Na labda aliona watu bana mastaa sijui ni you know.
Yes.
Lakini nikamuuliza nani? Chris. Chris, yani kanauliza Chris. So sikutaka kumnani zaidi, kwa nikamuuliza, vipi unaendeleaje na nini na nini? Uko Sinza? Nikamwambia yeye nipo dukani.
Bado hujaelewa which Chris.
Sijaelewa ni nani. Akasema basi napita. Kipindi hicho amemaliza chuo, anafundisha Mikocheni shule ya sekondari ya inaitwa shule ya sekondari ya nini? International iko hapo Mikocheni. Kwa hiyo alikuwa anatoka huko ndo anapita sasa. Yaani na mimi kwenye akili yangu I never think kuhusu mwalimu. Hapana, sikuwahi kuwaza. Ila lakini nakumbuka nilimwomba tu Mungu anipe mwanaume mwenye elimu yake.
Kuolewa na mwalimu. Okay.
Mwenye elimu yake. Mwanaume mwenye elimu yake. So ndo ilianzia hapo in such. Ilianzia hapo. Kwa hiyo ilipokuja ndo nikajua kumbe ni huyu. Sasa na mimi ndo nikamwambia sasa, unajua mimi ile namba sikusave.
Kuna mtu aliniomba.
Kuna mtu aliniomba.
Okay.
Akaniuliza nani? Nikamwambia fulani aliniomba, ameshakutafuta. Akasema wala hajanitafuta.
Ah ah.
Wala hajanitafuta. Nikamwambia basi. Kwa hiyo ndio na mimi nikaisave siku ile. Kwa hiyo tukawa tu marafiki ya. Yeah.
Haja tena kuuliza sasa, nilisikia umeolewa.
Chris alikuwa anajua hiyo story. Alikuwa anajua kwamba nilikuwa nimeengejiwa na alikuwa anajua kwamba the relationship haikuendelea. Kwa hiyo alikuwa anajua. So yani alikuwa anakuja na akili zake timamu, anajua anachokitafuta in such, yeah. Yani mimi ni kwamba labda sikuelewa. Mimi nilijua ni mtu wa Bwana wa madhabahu and all of that kabisa.
Wow.
Yeah.
Your love story is sweet.
Yep.
Nafikiri Gen Z Shalom Shalom wachache watakuwa kuna kitu wamejifunza kwenye your love story.
Yes. Yes.
Sweet. Okay, mama sasa walokole kwa niaba yenu wasichana.
Wasichana walokole.
Yes, and wasichukulie negative.
Yeah.
Tunajifunza
Don't.
kuna red flags nyingi ambazo huenda zikawa zinaonekana kwenye mahusiano ambayo hayajafikia kwenye maybe mahari, ndoa, lakini bado akasema kwamba mimi namwamini Bwana, tukiingia kwenye ndoa atabadilika.
Yeah. Atabadilika.
Hebu tupe somo kidogo hapo.
Unajua ni ngumu sana ku act character ama kujifanyisha. Ni ngumu sana. Unaweza ku act character ukiwa kwenye dating, ikiwa ndo kwenye huo uchumba, lakini huwezi kuact hiyo character tena ukiwa kwenye ndoa.
Okay.
Ndio maana utashangaa kuna vita ambavyo huwa huvioni ukiwa kwenye uchumba, lakini mara tu utakapoingia kwenye ndoa hizo attack zinaanza, kwa sababu unapokuwa kwenye uchumba yale yanakuwa yani ni kama umeandaa shamba ili upande nyanya ama mahindi, lakini bado haujapanda lile zao.
Wote tunafahamu mtu mwenye shamba, mtu wa shamba atakwambia, mkulima, kwamba wanapoandaa shamba vitu vinakuwa kawaida, quiet kabisa, wala hakuna shida.
Yeah.
Lakini mbegu inapotaka kutoka pale ndo kuna mashambulizi, sijui viwawa, sijui anavita, sijui vinini, viwavi, mara sijui vimekukula, mara sijui nini, mara sijui nini.
Viwavi.
Kwa hiyo hataki na misukosuko waga inaanza hapo kwenye, yani ambapo tayari mmeoana, mara unaanza kuamka usiku unamwangalia unasema ni huyu ama nilikosea?
Nimekosea.
Sasa mbaya zaidi awe ni mtu ambaye yeye alikuwa ni mtu wa makeup, mtu wa makeup. Kwa hiyo akija unamuona halisi, yani huyu ndiye halisi, yani hichi ndio kifaa changu mpaka Yesu aje. Ni ngumu ngumu kama picha ya ukuta, ngumu sana, umeona.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.